Mbalimbali duniani huko mambo wanasemaje, Vyanzo mbalimbali vya habari pia vinatoa taarifa gani kuhusu mambo ambayo yanaendelea.
Bana.
Bana, nimeona kimataifa mchungu pale Kameruni pale ni kama matokeo yanatangazwa baada ya wiki mbili, lakini kufuatilia jana naona mpinzani wa Rais Biya yeye ameshajitangaza zake kwamba anasema yeye ameshinda na ataanza kutoa matokeo yote ya nchi nzima kuanzia leo kwa pamoja na hataki yapingwe. Anasema yeye ameshinda, lakini pia upande wa pili wa Rais Biya na wenyewe pia wanatangaza kwamba na wenyewe wameshinda. Kifuatilia historia nagundua aliyekuwa mpinzani wa Biya mwanzoni ambaye uchaguzi huu alizuiwa kugombea, kilichomfanya azuiwe kugombea ni hichi ambacho kafanya mpinzani wa sasa ambaye yeye pia alitangazaga kwamba ameshinda.
Alitangaza kwamba alijitangaza
Alitangaza ushindi. Baada ya hapo mamlaka kwa mujibu wa sheria uchaguzi huu hapa akanyimwa kugombea. Tena huyu mwingine tena na yeye ambaye ni bwana ni kutoka chama cha Front for National Rebirth, FRNR, anaitwa Issa Tchiroma, yeye amejitangaza pia kwamba ameshinda.
ndio Kwa kila upande
Kila upande unajitangaza zake.
Unajitangaza kwamba umeshinda. Yes, kwanza ni kwamba uchaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Na katika kila nchi, kuna nchi zetu za Kiafrika kuna tume ambayo inaitwa tume ya uchaguzi ambayo inakuwa na mandate ya kikatiba kuweza kutangaza matokeo ambayo yamekuwa yakifanyika. Na uchaguzi kuna nchi kunakuwa kuna tofauti. Kuna baadhi ya nchi wanakuwa na duru ya kwanza ya uchaguzi, duru ya pili ya uchaguzi. Kuna baadhi ya nchi ili uweze kushinda urais unahitaji kupata 50% ya kura zote za urais. Kuna baadhi ya nchi ambazo ili kushinda uchaguzi unahitaji kupata uungwaji mkono wa kura za wabunge ukitazama. Sasa kwa historia ya Kameruni na Rais Biya ambaye ameongoza takriban miaka 43, uchaguzi mwaka huu unatajwa kwamba cha kwanza ulihusishwa kiongozi mzee tunaweza tukasema, kwa sababu umri wa miaka 92 ni kiongozi mzee dhidi ya kiongozi kijana. Sasa duru zilikuwa zinasema kwamba Paul Biya anaweza kurudi tena madarakani. Na hata katika wapinzani ambao umewataja hao ni wapinzani ambao kwa tazama wengi utazama ni vijana. Lakini kwa hali ya kisiasa, ushawishi wa mgombea, tukashuhudia kijana wake wa kike akasema kwamba jamani, msimpigie kura baba yangu. Sawa. Sasa kwa nini ametengeneza taswira hiyo kubwa? Cha kwanza kwa sababu ukitazama umri wake na jinsi ambavyo amekaa madarakani kwa muda mrefu. Kwa sababu najua kiongozi ambaye ana miaka 91 huyu unamaanisha ni kizazi cha kwanza au kizazi cha pili. Sawa, kwa sababu hata ukizungumza kina Hosni Mubarak ambao aliongoza miaka 30, hicho ni kizazi cha kwanza cha viongozi. Kwa wengi kutazama katika umri wake waliishia miaka ya 90 mpaka miaka 2000. Lakini still mpaka anaongoza mpaka sasa hivi. Na kuna historia ndio kiongozi ambaye ana umri mrefu zaidi duniani ambaye anaongoza, kuna historia. Kwa sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Kamerun ina wajibu wa kikatiba kuweza kutangaza hayo matokeo. Lakini ukitazama katika uchaguzi wao kuna hizo changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinapewa nafasi, changamoto za kiuchumi kama vilivyo ambavyo maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kwa sasa namna gani Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza sasa kuja na matokeo rasmi, kwa sababu yao ni kumbuka ni matokeo ya vyama, na katika historia ya Kiafrika tumeshuhudia vyama vya upinzani vikiwa vikijaribu kama kutoa matokeo ambayo sio matokeo ya tume ambayo kama sheria za kikatiba zinavyotaka. Kwa sasa namna gani sasa usalama wa nchi na hali ya kisiasa na mwisho wa siku sasa mgombea atakuja kuchaguliwa kuwa nani? Kuna nchi za kidemokrasia ambazo zimeendelea, kwa mfano kuna wanasema maoni ya mtandaoni, wanaita wanasema opinion poll, yani maoni ya umma yanaweza yakakupa picha kwamba rais anaweza akawa nani. Kwa mfano kuna uchaguzi wa mwaka jana wa Marekani pale ambapo Biden alivyokuwa anashindana na Trump, opinion poll zilisema kwamba kama Biden atashindana na Trump, sawa, Trump atashinda. Na kwa nini atashinda? Kwa sababu kila nchi na historia yake. Wao wana debate ya kwanza, wana debate ya pili. Namna gani kama rais unafanya vizuri kuna debate yako, inaweza kupata taswira Unaweza kushinda nini? Urais. Kwa hiyo ukitazama katika debate ya kwanza ambapo Trump alikuwa kama anatetemeka, anazungumza kwa kigugumizi, afu no kwamba Biden, Trump alifanya vizuri, kuonyesha kabisa kwamba kama Democrat watamsimamisha Trump, watamsimamisha Biden, Trump anaweza kufanyaje akashinda. Kwa wao mapimo yao ya opinion poll inakupa taswira. Sasa katika nchi zetu za Kiafrika uhalisia wa mitandaoni sio uhalisia wa nini? Wa kupiga kura. Umeona? Kwa hiyo wanapewa hizo fursa za kufanya research, kutazama mitazamo ya umma mitandaoni, lakini sio factor ya msingi. Kwa Kameruni wao waache wajitangaze, lakini tunaamini Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuja kumtangaza mshindi, na inatajwa vile vile Paul Biya anarudi madarakani.
Huyu Bwana Isa, kwa watu ambao hawamfahamu, alikuwa msemaji wa serikali kwa miaka kama 20. Na amekuwa mshirika karibu kabisa.
Kwa ni mwandamizi.
Amekuwa mshirika karibu kabisa wa Biya, na amejitokeza tu hivi karibuni baada ya hizi purukushani akaondoka serikalini afu akarudi kwenye siasa.
Akarejea.
Ndio maana amekuwa kidogo ametikisa, lakini bado matokeo hayajatangazwa, anasema ndani ya wiki 2 yatatolewa. Kwa hiyo tusubiri tuone kama Paul Biya atachukua mingine 7 kuelekea kujumlisha kwenye 92 yake.
Atakuwa 99.
Hivi Biya si alishapingwa na yule binti yake?
Afikie 90. Binti yake si alisema msimpe baba kura.
Ah. Aise.
Haya bwana, hayo ni yanayojiri huko kimataifa. Kwingineko nimeona taarifa pia jana Chama cha Mapinduzi kampeni waliendelea kwa mgombea mwenza.
Sa.
Nimeona Emmanuel Nchimbi, ambapo miongoni mwa mambo ambayo aliahidi ni kuendelea kufanya tafiti wa madini nchini.
Au utafiti wa madini nchini.
Kuongeza utafiti wa madini hapa nchini, ambapo Chama cha Mapinduzi chenyewe kimeahidi kupitia serikali yake kwamba katika miaka 5 ijayo endapo kitapata ridhaa au nafasi ya kuongoza serikali kitaendeleza maeneo ya madini ili kuhakikisha eneo hilo linatumika na kufanyiwa utafiti, kuongezwa kwa asilimia 16 hadi kufikia asilimia 50. Lengo ni vijana wapate uhakika wa maeneo ya uchimbaji wa madini. Kwa kizungumza jana Daktari Emmanuel Nchimbi.
Miaka 5 inayokuja, nini mipango ya serikali ya CCM? Nayo nitaisema kwa uchache. Nitaisema kwa la kwanza, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tumedhamiria kwenda kuboresha hospitali yenu ya wilaya kwa miundombinu, kwa vifaa tiba na kwa watumishi mabobezi, madaktari na wauguzi. Hapo vipi? Lakini ili kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi, tumedhamiria kujenga vituo vipya vya afya 4. Lakini pia tumedhamiria kujenga zahanati mpya 8 na nyumba za watumishi 13. Hapo vipi? Lakini kwenye eneo la elimu, mpango wa elimu ya bure kwa watoto wetu kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha 6 utaendelezwa. Lakini vile vile tumedhamiria kuongeza shule mpya za msingi ndani ya miaka 5.